Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, vijana wameonyesha ubabe na wamecheza kama mabingwa. Manake siku zinakuja, once unacheza timu kubwa kama Simba Mayanga, unajaribu kuonesha ukubwa. Unaona? So nitapongeza mwanzo vijana timu zote mbili. Nafikiri si kuona kama kuna serious injury. Hiyo jambo la kupongeza mwanzo na kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwa watu wametoka salama. Pili, kimchezo unasema kuwa game plan kidogo imeingiana, though naweza sema kuwa tumeconcede goli ya kwanza kutokana na mpira kutengwa, naweza sema kuwa set piece. So kitu naweza sema kuwa maanake timu yote ukifanya makosa kama hayo set piece, wanafanya mazoezi yao kama wamefunga milango. So ni kitu wanakifanya kama wamefunga milango, na ni kitu ambapo ukifanya mara mbili mara tatu watakupunish. Na nafikiri wamefaulu, wamepata goli la kwanza kutoka na set piece. Goli la pili nasema kuwa ni uzembe kidogo kidogo, naweza sema kuwa ni timing ya mchezaji wangu. Amecheza mpira mrefu, amekanyaga, ameukosa ule mpira, wamekwenda kufunga goli la pili. Lakini tapongeza vijana wangu, manake effort wameonyesha, wamesukuma mpaka nasema kuwa timu kubwa kama hii wachezaji sasa ni ku waste time, kulala chini, mmoja analala hapa, mwingine analala sehemu nyingine. No, it's not fair. Tuweke mchezo ucheze dakika mingi, watu wacheze. Sidhani kama mchezaji wangu amepata kwa uwanja amelala, labda ile kupoteza muda wakati umekuwa 0 0, 1-1. Ni ile nawahimiza wachezaji wangu tung'ang'ane mpaka dakika ya mwisho, na ndio napata most of the time nilikuwa napiga kelele kumwamsha mchezaji wangu goalkeeper asicheleweshe move hizo. Akishika mpira utoe haraka, maana kitu tumefanya kwa mazoezi. So ndapongeza vijana, kama mpinzani tunacheza naye ana waste time kwa njia hiyo, ameshapata goli la pili, kuanza kulala chini huyu na huyu, no, it's wrong. Tujaribu soka letu liendelee, tujaribu kuweza kuona kuwa tunahimiza vijana wetu waweze kumaliza dakika 90.